Okay, kwa majina ni Munga Naftali, sauti ya wananchi kila pahali popote ambapo tunaenda. Ningependa kujulisha serikali ya kwamba watu wameambiwa katika kwamba watu wamechukua nafasi ambayo ifai. Watu wamechukua nafasi ambayo isaidii. Watu wamechukua nafasi ambayo isaidii vijana. Ukiangalia watu wanapomaliza shule, karibu vijana milioni 1 wanamaliza shule mwaka moja. Hao vijana tukiangalia 10% wanaajiriwa katika sekta mbalimbali ambayo isaidii. Na hiyo ni asilimia inaenda peke yake. Kila kitu ambayo ningependa kusema, nchi yetu tunasema tunapeleka vijana nje ya Kenya. Lakini katika ile wimbo yetu ya taifa inasema na tujenge taifa letu, na ni taifa letu itajengwa na vijana ambao wako katika nchi yetu ya Kenya. Ukiangalia tunasema affordable housing is good. We have got the sector. Indian and Nigeria population iko juu sana. Wame create jobs katika industry ya films, vitu mingi wanafanya ambayo inasaidia wananchi. Ukiangalia katika sekta saizi tunaangalia, tumeambia mimi ni kwa Kericho County. Ukiangalia Kericho County hapa tuko na museum imejengwa hapa. Mbona vijana wasiajiriwe hapo kidogo ambayo ni mini? Tuko na jua kali sector ambayo inabeba 65% of population of Kenya wanaingia katika sekta ya jua kali. Nataka nikwambie hakuna hata mtu mmoja ambaye amekuja jua kali kuangalia sekta ya jua kali na kana namna gani. Angalia tu kazi ya kuangalia maduka ndogo ndogo na vitu na kucollect revenue. Why should be having the sector ambayo wananchi hawasaidiki? Tunaomba ya kwamba Kenya, we need the president to come out with a clear indication whereby each and every person anapata kazi. A population imekuwa ni high sana, ambao crime rate imekuwa high, people depression imekuwa high, watu wanajiua katika kila siku. Ukiangalia watu wanakufa wengi yenyewe kweli. Kila siku unakuta ni watu kama 1,000 wanakufa, sio kwa kupenda kwao, ni depression due to lack of jobs, lack of whatever they can do. Ambapo tena tunasema na kwamba my industry factories zikifunguliwa, tunaomba factory ikikuja itasaidia vijana kufanya kazi, na pia industry kama entertainment industry imeachiliwa kabisa kabisa, mnaambiwa aweke vitu kwa TikTok. Hapana, we need to have live information ambayo inafanyia mtu ameajiriwa anapata hiyo kazi na pesa. Sasa ambayo ningependa kuambia ujumbe ni can we go back to ile sekta ya youth ambao ni NYS. NYS ilitengenezwa kwa sababu ya vijana, sio watu wa tajiri. Tunaweka NYS ikuje isaidie vijana ambao hawana kazi. Asante.
In Kericho County, the issue of youth employment has been very rampant, and it has brought a lot of issues. One of the big issues facing youth employment in Kericho is the old people in offices. What we want to tell our government is that please, when somebody reaches their retirement age, let us give a chance to the young people to showcase their talents, to showcase what they went to school for, so that they can be able to improve themselves. Another thing is about the tea plantations in Kericho County. When we talk about youth employment, not all youth did their education to some level to get white-collar jobs. In the tea plantations in Kericho County, we have machines plucking the tea. The machines were brought and it caused a lot of youth unemployment, and as a result of the youth unemployment, you find that crime rate goes high, idleness increases, and people just lack a source of income. So if our government could please help us as the residents of Kericho County, we don't need the machines in the farm. We need people plucking tea there so that they can be able to have a source of livelihood. Thank
So kwa majina naitwa Kelvin Kipchirchir Ufa, natoka maeneo ya Kericho, eneo bunge la Ainamoi. Challenges moja kabisa yenye ina affect vijana ama youths huku Crown ni wengine wamegraduate na kupata kazi ni ngumu. Alafu mwingine amegraduate juzi na amepata kazi kwa serikali. Mostly kuna zile sectors ama departments kwa nchi yenye corruption iko very rampant ama very high. Mtu amegraduate juzi, amefanya maneno ya ualimu, amepata kazi. Mwenye aligraduate 2014 hajapata kazi. So hiyo inakuanga very unfair kwa country kama hii. So tena kwa vijana wenye wame graduate, msitegee serikali wape kazi, tujitume. Tukipata hustle kidogo tuwekeze hiyo, tuanzishe biashara, maanake hata kupata kazi saa hii kwa hii serikali ni ngumu. So our president, tunaomba sana pia uongee na hao watu wa labour, ndio vijana wakipata kazi kama ni supermarkets wasiteseke. Tunajua ile ma supermarkets hata vijana wanalipwa 5000 per month, hiyo pesa ni kidogo sana. So tunaambia serikali ama labor department kabisa wafanye scrutiny kwa supermarkets. Tunajua supermarket moja huku Kericho watu wanalipwa 5000 shillings. Hiyo pesa hata familia hawawezi tarajia uwape kitu juu hata ulipe rent haitoshi. So kwa serikali kazi tunataka na tunajua saa hii kupata kazi ni ngumu, lakini mkitupea SACCOS, tukicreate SACCOS mtuwekee kitu kidogo tuanze kuchukua loans. Asante.